Uhali gani mtazamaji wa ASAM Online TV, tunakutana tena hapa katika kipindi maalum ambacho tuna mgeni kwa siku hii ya leo na atazungumzia mingi kuhusiana na maisha yake, lakini pia tutaweza kumjua kiundani zaidi. Mimi ni Angel Paul, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Ridwan akishirikiana sambamba na Madina Omar. Na siku ya leo nina mgeni wangu ambaye ametrend sana mitandaoni, anayejulikana kwa jina la Kauthar Hassan. Lakini Kauthar, kwanza kabla ya yote nataka unipe kionjo ili watu waweze kujua.
Kwa hiyo bado watu watakuwa hawajanijua bado.
Kionjo cha nyimbo yako kidogo. Lazima mwingine akisikia mpaka nyimbo ajue, kumbe ndio yule aliimba nyimbo fulani. Hivyo yani.
Haya, sawa. Tunaishi nao tu, ila roho zao chafu. Binadamu simuwezi, amejawa udhaifu. Kama funguo ya riziki ingekuwa mikononi mwao, nisingeambulia kitu, Mungu watu wangekuwa wao.
Mpaka hapo bila shaka washaelewa, washamjua nani ambaye nipo naye kwa siku hii ya leo. Sasa Kauthar, kupitia nyimbo yako ile mjini hakuna kuogopana.
AkuogopeNani?
Akuogope nani? He. Sasa watu wengi wamekuwa wakisema kwamba wewe na Hadija Masanja pengine kuna kitu kinaendelea nyuma ya pazia, pengine mmegombana ama kuna jambo ambalo sio zuri.
Ndio.
Na unalizungumzia mje jambo hilo?
Kusema la ukweli, kwanza hakuna kitu kama hicho. Sisi hatujagombana wala yani hatuna tofauti yoyote. Ni kazi tu, sisi tunafanya kazi basi.
Ndio. Na wazo hilo lilikujaje sasa?
Wazo hilo bwana limekuja bosi wangu kwa bosi wangu, kwa sababu yeye ndio mtu ambaye anatunga, lakini pia yeye ndio mtu ambaye anaamua hii nyimbo nikimpa fulani itamfiti kutokana na mwenyewe alivyo, ataibeba, yani itamchukua.
Ndio.
Kwa hiyo yani wazo la kuogope nani ni bosi wangu yeye mwenyewe. Katunga, mwisho wa siku kanipa nyimbo nimeimba.
Ndio. Na kwa kuna watu wengine ambao hawamjui Kauthar kiundani.
Ndio.
Je, safari yako ya muziki ilianziaje mpaka leo tukajua kutoka kujua kama Kauthar Hassan kabisa?
Mi safari yangu ya muziki imeanza JKU, naweza nikasema nimeanzia pale kwa sababu pale niliingia kama kijana mujibu wa sheria, nikajenga taifa.
Ndio.
Baada ya kujenga taifa, kutokana na bidii yangu kidogo, muonekano wangu kwamba naweza kufanya kazi na nini, yani nikawepo pale, nikaajiriwa pale. Kwa hiyo nimeanzia pale, lakini pia nimeajiriwa pale, na pale nipo pale pale kwenye taarabu.
Ndio. Ndio. Na kwa upande mwingine sanaa ya Zanzibar ama tuseme sanaa ya Tanzania kwa ujumla imekuwa ikipanda ikishuka.
Ndio. Ndio.
Na wasanii wengi wamekuwa wanaimba, lakini wanaimba kwa kurejea nyimbo za watu.
Ndio.
Sana tunaona katika maholi humu kuna wasanii mbalimbali, lakini wanaimba nyimbo za watu wengine ambazo zimeimbwa. Je, unahisi tatizo ni nini?
Yaani hapo naweza kusema ni mazoea, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi hii Zanzibar yetu ambayo tuko nayo, unaweza kusema ndani ya Zanzibar unaweza ukafika hata vikundi 200 vya muziki, yani taarabu.
Ndio.
Kila mtu utamkuta anaimba, kila mtu anaimba, anaimba. Kwa hiyo imekuwa kama tabia ya kwamba mimi naimba, lakini mtu hana uwezo wa kuimba nyimbo zake. Utakuta tunaimba lakini anaimba nyimbo za fulani. Kwa hiyo unakuta mtu anaingia kwenye fani lakini kwanza yani hajajeka labda yani kama msanii official, kwa sababu hapa sasa hivi kila mtu anaimba, anaimba nyimbo za mtu, haimbi nyimbo zake. Yani mtu mmoja mmoja sana unaweza kukuta watu wamekaa kwa si bora tunaanzisha kikundi fulani, lakini bora tuna nyimbo zetu, turekodi nyimbo zetu. Ila 100% ni wasanii wengi sana ambao wanaimba nyimbo za watu.
Ndio, tukiwa hapo hapo sasa, kama wewe unahisi tatizo ni nini, vipaji hamuna ama wenye vipaji vyao, yani mabuku yao wamekaa nayo wenyewe, kina Khadija Kopa na Mzee Yusuf na wengine kina Fatuma Isa kama hivyo, ama tuseme changamoto kubwa ni nini ambayo tuitatue ambayo ipo katika Tanzania kwa
Ndio. Kwenye suala la changamoto, changamoto ziko nyingi, lakini hapo sijui hata nisemeje. Yaani kitu kikubwa ni bidii tu ya mtu, kwa sababu unajua unapofanya kitu ndipo unapoonekana.
Ndio.
Ndio. Yaani isishinde ile kwamba wasanii kuandika wao wenyewe, kwa sababu swala mfano la mtu kuandika mwenyewe nyimbo, mbona mtu unaweza ukaandika, sema tu unaweza ukahuna uhakika. Lakini hivyo, yani nahisi changamoto zipo nyingi, lakini kuziongelea sasa hizo changamoto
Hayasemeki.
mengi sana. Kwa hiyo unakuta yani ndio iwe hivyo tunaona.
Ndio, katika muziki huu wa taarab tumekuwa tunaona kwamba miziki mingi ama tuseme nyimbo nyingi ambazo zilikuwa zinahit nyimbo za majibizano.
Ndio. Ndio.
Wewe kama wewe umeona kwamba ni kwa sababu gani watu wamekuwa wanapenda yale mambo ya kurushiana maneno, Watu wanapenda vijembe au sababu gani ambayo unaiona kwamba kwa nini watu wamekuwa wanapenda hizi nyimbo za nani kamjibu nani, huyu sijui kafanya hivi, kwa sababu gani?
Unajua ndo sanaa ilivyo. Sanaa, kwenye sanaa, yani kusiwe na zile nyimbo za kwamba mtu tu yani ile kumbembeleza mtu tu, unajua vitu vingine lazima viwe vinabadilika. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba kuna nyimbo za ugomvi, alafu kuna nyimbo zile za mapenzi, kuna nyimbo zile za kutuliza nafsi.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta mtu bila kumtambia mwenziwe hicho kitu bado. Kwa hiyo yani hizo nyimbo ndo nakuta hivyo. Sasa yani kwa upande wangu mimi mpaka kutoa nyimbo kwamba kuogope nani, sio labda kama kuna mtu ambaye nimemjibu, ila nimewasaidia watu ambao hawawezi kujibu.
Kujibu.
Kwa hiyo nikaamua niwajibie.
Umewajibia. Hapo sasa.
Kwa hiyo nikaamua tu niwajibie kwa sababu nyimbo ile kama ile kule, ile ipo mtu kujiona, kujifanyaje, yani ile kutamba na nini. Sasa watu ambao wao yani wapo ambao hawana majibu, wanakuta kwamba kishatambiwa pale tena wao hawana cha kufanya.
Alioimbiwa ile nyimbo tuseme kimya, Mungu atanilipia.
Kwa hiyo nikaona kwa hiyo nikaona bora na mimi niwasaidie kujibu.
Naam. Na wewe kama msanii tangu umeanza shughuli zako inafika ni kipindi gani, tuseme miaka mingapi tangu uanze kujishughulisha katika haya mambo ya music?
Mimi naweza kusema swala la muziki nimeanza, naweza nikasema kama elfu mbili na ngapi naweza kusema? Kama 2016 sijui kama hivyo. Nimeanza hivyo kwa sababu toka ile napenda nyumbani, napenda, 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 lakini nimeingia JKU pale kama kijana. Kwa hiyo nakumbuka nimeingia ndio hivyo kama sijui 16, sijui 17, sijui kama hivyo yani.
Ndio.
Kwa hiyo hapo tena nikihesabu,
Ehe. Na nyimbo ambazo umeziimba hii ni ya kwanza ama kuna nyingine ambazo umeshaziimba tayari?
Hapana. Mimi kwenye bendi hii ya Shabiki Nanda nina nyimbo 7, kama 7 hivi. Na nyimbo kama 7. Lakini pale JKU kama JKU nina nyimbo za serikali ambazo nimeimba, lakini pia pana nyimbo moja niliwahi kurekodi ya album inaitwa Nani Kama Mama.
Ndio. Kwa hiyo una nyimbo ngapi kwa ujumla tuseme?
Kwa ujumla naweza nikasema nina nyimbo zinaweza zikafika hata 10. Yaani ukichanganya huku na huku zinaweza zikafika hata 10.
Ndio, katika tasnia hii ya taarab kuna, tuseme katika kazi yoyote ile, kuna changamoto mbalimbali ambazo unaweza ukapitia na ukasema kwamba kuna wengine wameishia njiani, hawajatimiza ndoto zao, kusema kwamba nimeshindwa kuendelea na hili jambo, nalivua, yani natafuta shughuli nyingine nafanya. Wewe kama wewe, na changamoto kubwa ambayo imekukumba ni ipi katika hii tasnia ya taarab?
Kwa upande wangu mimi naweza kusema
Hamna changamoto?
changamoto zipo, lakini zilikuwepo ni za kawaida. Kwa sababu unaweza kuna watu, kuna wale ambao wanafanya kitu kwa ajili ya kitu. Unaweza ukakuta mtu kaingia sehemu kijana, yani ndio hivyo akawa anafanya kazi, lakini mwisho wa siku kutokana na kashajiriwa anaacha. Kwa sababu anaona mimi nilichokuwa nakitaka tayari nimeshakipata.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta yani ni hivyo. Yani sema kwa upande wangu mimi changamoto haipo kivile, sema mimi mkorofi kidogo kufanya mazoezi. Yani hiyo ndio changamoto yangu. Mgumu kidogo, yani mvivu kidogo kufanya mazoezi.
Mpaka kazi ipite, mwalimu awe kachangamka.
Yani ipo sawa, lakini unaweza ukakuta kwamba kuna shughuli mtu anakuja, nyimbo fulani utakuta hapo sasa kwenye kufanya, yani mpaka naifanyia hiyo nyimbo. Director wangu kidogo ananibeba beba sana, ananisaidia kidogo kwenye kuniamsha, maana yake mgumu wa kuamka.
Sawa. Kwa hiyo ushauri wako ni upi kwa watu kama wewe ambao wana uvivu vivu kidogo?
Jamani mimi sio mvivu, lakini kidogo unajua ni mtu au kuna au kupirika pirika, kwa unakuta kuna nachoka, ndio maana yani kuna kama kiuvivu kidogo, ila nawasihi wenzangu wasiwe wavivu, kwa sababu mziki nao ni maisha, yani ni safari.
Si ndio kufanya mazoezi. Mambo mengi tuseme. Ndio.
Kwa hiyo mtu unaweza ukakuta mtu kuanzia toka unarekodi nyimbo moja hakujui mtu, ya pili mpaka unamaliza unakata tamaa. Kwa hiyo kitu ambacho wanatakiwa kifanye wasikate tamaa.
Katika tasnia hii ya taarab, kabla ya kuanza kufanya huu wimbo, je, ulienda kuongea na mwenyewe, huyu director wako ulienda kuongea na Hadija Masanja mwenyewe akamwambia kwamba nataka kufanya 1 2 3 katika huu wimbo wako, ni kujibu ama umeitoa tu?
Yaani kwanza ninachokijua mimi kwamba sidhani kama kuna majibizano yoyote. Yaani ni maamuzi tu ya kwamba umetoka nyimbo fulani, kuona sisi tutoe nyimbo fulani. Lakini sio kusema labda ni dongo tumemrembea yeye moja kwa moja, hapana. Yaani ni nyimbo kama nyimbo, lakini wasikilizaji wanapoisikiliza ile, wakasikiliza na hii, mtu moja kwa moja anaweza akasema kwamba sisi tumemjibu yule.
Ndio.
Lakini si labda kama kuna ugomvi au labda kuna mawasiliano yaliyokuwepo ni ya kawaida, sio mawasiliano kwamba tena hivi na hivi, hapana. Tunaongea kawaida, yani hivyo ni kawaida.
Kwa hiyo tuseme mna ukaribu. Ndio.
Naweza kusema mume wangu yeye.
Yani ndio hivyo, yani ukaribu upo mkubwa tu na watu wanaelewana hivyo, yani hakuna ugomvi wote ambao upo.
Sawa, sasa ushauri wako ni upi kwa jamii ambayo inakuangalia kwa wakati huu juu ya nyimbo yako hiyo? Je, unawashauri nini katika kuwachukulia mambo kwa uzito, kwa sababu watu wanasema maneno mengi kwamba itakuwa wana ugomvi, wamegombana hivi na hivi, kwa hiyo unawaambia nini?
Ndio. Kusema la ukweli, mimi naweza nikasema kwamba jamani, hapo hakuna kitu chochote. Yani hakuna ugomvi wowote, hakuna skendo yoyote, yani ni sisi tupo kazini tunafanya kazi. Kwa hiyo yani kusiwe na maneno haya na yale yale magumu magumu makubwa makubwa yasiwepo, kwa sababu sisi tuko kazini tunafanya kazi basi. Mtu kama hajampata Husna hataki bendi nyingine yoyote. Kwa hiyo unaweza ukasema watu wanafanya kazi kwa mazoea kwanza. Yaani watu wanaogopa kufanya kitu kipya kwa sababu wanahisi labda hawatopata soko.
Ndio.
Unafahamu? Kwa sababu nyimbo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yani kuanzia nyimbo toka inatungwa mpaka inajulikana inakuwa mtihani. Kwa unakuta mtu hii inatoa lakini Zanzibar hakuna mziki.
Ndio.
Hii mpaka natoa mpaka ije trend kweli? Si kweli. Bora tuimbe hizo hizo copy.
Kwa hiyo ndio inaendelea kukopi kopi naimba nyimbo za watu.
Unakuta yani ndio unakuta hivyo. Yani unakuta kwa hiyo yani kuna muda inakuwa kama tunafanya kazi kwa mazoea na ndio maana hatuendelei.
Hatujiamini tuseme.
Ndio, yani hatujiamini kwa sababu sisi wenyewe tunaweza ndio kama hivyo tukatoa nyimbo zetu zikajulikana, yani tukazisambaza sisi wenyewe tukazifanyia challenge watu wakazijua. Lakini unakuta mtu ile kujituma kwa sababu kwamba mimi nitoe nyimbo, hii nyimbo ataijua nani? Ataijua, lakini holini ukifika sidhani kama kuna mtu ambaye ataiulizia. Anaona bora apige kopi.
Ndio.
Kwetu sisi kwanza sisi hatuna kazi mbovu, Wanashebi Kinanda Classic Band. Hatuna kazi mbovu. Tumetoa kitu ile tunaishi nao, nyimbo nyingi nyingi. Yani kuna nyimbo kama 3 4 hivi ambazo tumetikisa bongo. Kwa hiyo naweza nikasema kiupande wetu sisi Wanashebi Kinanda Classic Band, mutegemee mazuri ambayo haya sasa hivi yani ndio anazidi kuonekana au ndio mtazidi kuyasikia na kuyaona. Lakini pia msiwe mbali na TV zetu kwa sababu tuna nyimbo ambazo tunataka kuzifanyia shooting alafu ni nzuri na nyimbo nyingine ambazo bado hazijatoka. Kwa hiyo ninachotaka kuambia kwamba muendelee kutusapoti, muendelee kutupokea, muendelee kutukubali. Tunapokosea mtukosoe kwa sababu sisi tunakubali kurekebishwa. Album kama album nahisi ipo na ndio nyimbo, baadhi ya nyimbo hizi ambazo zimeanza kutoka toka. Lakini pia kwenye swala la usambazaji naweza nikasema hayo mambo mengine ni ya bosi mwenyewe kwa sababu mimi naishia kwa msanii tu. Natoa nyimbo na rekodi, mambo mengine yanakuwa chini ya carpet, yani ni bosi mwenyewe. Kwa hiyo kwenye swala la usambazaji wa album na kitu gani ni yeye mwenyewe. Naweza kusema tunashukuru, yani kila mtu anafanya kazi ili apate riziki yake. Kwa hiyo hapo naweza nikasema kwenye swala la utendaji wa kazi tunapata kazi alhamdulillah, kazi ambazo ni riziki yetu, kwa sababu huwezi kusema kila siku unaingiza kazi, kwa sababu kazi ni kazi. Kwa hiyo unaweza ukasema labda kwenye wiki tunaweza tukaenda si kazi 3, yani zile za kwetu sisi. Lakini pia kwenye swala la kujulikana sana ama nyimbo zetu kutembea sana, zinatembea sana Dar. Kwa hiyo unaweza ukakuta hata hapa pia zinatembea sana, lakini unaweza ukakuta ukiingia kwa mitandaoni kwenye mambo ya challenge na nini, watu wengi yani Dar zinapendwa sana nyimbo zetu. Sisi bwana kwenye bendi yetu Wanashebi Kinanda Classic Band tunapatikana Mpendae. Mpendae kwa Mchina, sijui ni Mchina, sijui kwa Mchina, lakini Mpendae pale ni Mpendae. Alafu kwenye swala la shughuli, sisi tunapiga shughuli zote. Ukitaka kuachwa, kuachwa pati, talaka pati, kuoa pati, yani zile vurugu zote sisi tunafanya. Popote pale unapotaka tufike, tunafika. Ikiwa ndani ya Zanzibar, ikiwa nje ya Zanzibar, ikiwa nje ya Tanzania. Muhimu ni makubaliano tu basi. La popote pale sisi tunafika. Anayejiamini hapigi kelele, kijura cha buku mbili unajikuta mayele. Anayejiamini hapigi kelele, kijura cha buku mbili unajikuta mayele. Una heka heka gani acha kunitambia, ukiamua nini nishindwe kuzuia. Sina muda na mtu kupigana, napigana na maisha yangu. Roho yako nitairusha sana, umeingia kwenye anga zangu. Asante.
Mambo ni kama hayo. Kaingia kwenye anga. Kwa hiyo kama anataka kupigana upo tayari kupigana.
Hapa niko tayari, unajua yani anapotaka na mimi nataka.
Maisha haya unafikiri mtu tena akukopeshe? Mwenzangu akukopesha wewe mlipe.
Ha?
Yaani unapokuja ndo ninapokupokea.
Amna, namwachia Mungu manake ndo
Yaani hakuna cha Mungu, yaani mimi unapokuja shoga yangu ndo ninapokupokea.
unanitisha shoga yangu.
Hapana.
Mpaka naogopa tena.
Wewe usijali.
Naam, mtazamaji wa ASAM Online TV, nikwambie tu kwamba huyo ni Kauthar Hassan, ni msanii huyo wa taarabu ambaye tulikuwa naye kwa siku hii ya leo, lakini bila shaka utakuwa umepata kujua mambo mengi ambayo yanamhusu tangu alivyoanza kazi hii ya muziki, lakini pia wanapopatikana na mambo mengine kama hayo. Mimi ni Angel Paul, lakini nikwambie endelea kuangalia ASAM Online TV kwa habari kemkem, lakini pia kwa zile habari za burudani pamoja na mambo mengine ambayo yanahusu jamii, basi sisi tupo tayari kukujuza, lakini si kukujuza tu, lakini kukujuza zile habari za uhakika, lakini zenye ukweli ndani yake. Hadi wakati mwingine.